Naitwa Deo Sukambi, mwanasaikolojia, ni mchungaji, ni mwandishi wa vitabu, ni mchambuzi wa masuala ya mahusiano, na ninayo furaha kukuona, ninayo furaha kumuona Brother Charles Lugonja, nafurahi pia kumuona dada Hilda. Karibu sana. Hongera sana Ana kwa hatua kubwa. Good to see you Brother Elibariki Mkumbo. By the way, Elibariki Mkumbo is one of the best therapist ambaye nimewahi kukutana naye na mheshimu sana. Kwa hiyo leo una bahati sana kukutana na huyu mwamba. Mimi namuitaga mwamba. Katika saikolojia yangu mimi ni mtaalam zaidi wa saikolojia ya wanaume. Kuanzia wanaume kwa maana ya ndoa, wanaume sehemu za kazi, namna ya kufanya biashara na wanaume, lakini mpaka malezi ya watoto wa kiume. I'm the best. Kwa sababu wengi wenu hapa mpo, kinachowatesa mnaweka tu ligi na wanaume. Mimi simsamei mpaka niombe msamaha. Wengine mnateseka kwa sababu tu uliteswa na baba aliyekuwa mkali ukiwa mtoto na mpaka leo bado unateseka na hayo majeraha. Kwenye kitabu changu nimeandika mambo mengi sana kuhusu wanaume, na mojawapo nimesema hivi, wanaume tunapenda kushindana na sisi huwa tunashindana ili tushinde. Ninyi wanawake mkiweka ligi huwa mnatafuta suluhisho. Sisi wanaume nikiweka ligi ni mpaka nishinde. Narudi nyumbani saa 3, ukinikaripia kesho narudi saa 4, ukinikaripia narudi saa 5, ukinikaripia asubuhi. Kwa kimsingi mwanaume ukitaka kumweza, mwache ashinde kabla ligi haijaanza. Akisema leo baba wewe shinda. Sasa siku hizi unajua tena kuna ile maliki nini mnaita nini? Superwoman. I'm a superwoman. Ma superwoman mikono juu. Hii superwoman inawaponza. Kuna maeneo mengine acha usuperwoman, kuwa tu mpole. Kwa sababu sisi shida yetu wanaume, ukileta usuperwoman ndio tunapambana na wewe mpaka dakika za mwisho. So I'm going to have this some few copies na copy kadhaa. Rachel, are you around? Rachel? Namna gani ambavyo kuwa tu mwanamke inatosha kabisa kukuweka kwenye hatari ya kupatwa na majeraha mengi ya nafsi. Ninataka nikusaidie uweze kuanza kuchukua hatua za makusudi za kuwa makini, ukijua wazi ya kwamba kwa kuwa kwako tu mwanamke inatosha kabisa kukuweka kwenye riski kubwa zaidi ya kuwa na majeraha kuliko sisi wanaume. Wana mnashangaaga, unaweza kukuta mwanaume akapigwa na matukio ya kutosha, lakini mwamba anadunda tu. Yaani maisha yake yanaenda, ndoto zinaenda, malengo yanaenda, mnavurugana usiku, asubuhi mwenzako anaondoka, anaenda kazini, anapiga kazi, anaingiza hela, wewe upo unalia. Na unashangaa huyu mwanaume hana moyo, anao, ila ni mwanaume, wewe mwanamke. Halo? Kwa hiyo nitazungumza mambo matatu tu, sina mambo mengi. Only three things, very very important. Trust me. Ukielewa haya mambo matatu na ukawa nayo makini, your life will never be the same again. Hautasumbuliwa na mtu yoyote. Tatu za wanawake zinazowaweka kwenye hatari ya kupata majeraha ya nafsi. Asili tatu. Nature. Kwa maana ya kwamba hivi ni vitu ambavyo unavyo ndani. You can't change it. Huwezi kuvibadilisha, lakini tu unaweza ukajua namna gani ya kumanage usiingie kwenye mabalaa. Jambo la kwanza, wanawake wote wana asili ya kuwa viumbe wa hisia. Hii asili ya kwamba ninyi ni viumbe ambao mnaishi kwa hisia tayari ni gundi ya kwanza inayogundisha majeraha mengi ya nafsi. Asili ya kwamba wanawake ni viumbe wa hisia. Naturally women are emotional beings. Tunasema wanawake ni viumbe ambao kwa asili wanaishi kwa instinct, kwa hisia zaidi. Wanawake wana hisia kali kuliko wanaume. Mwanamke anaweza akawa mume wake ana cheat kabisa, mume wake ana cheat, ameingia pale Mlimani City mdada, huyo mwanamume ambaye mke wake anachiti naye akiingia kwenye mlango ule na huyo akaingilia mlango huu, mwanamke ni kama ananusa kwamba hapa mbona kama anasikia harufu ya mtu ambaye ananiharibia ndoa yangu. Hamjui sura wala jina, lakini anahisi tu something is wrong.
Wanawake mpo eh? Yaani waga mna kitu fulani kanawaambia hapa kuna shida mahali. You can smell danger from a distance. Mnaweza mkahisi hatari kutokea mbali. Wanawake ni viumbe ambao anaweza akaiona hatari. Na tena mnaga mnatuambia mume wangu yule rafiki uliye naye kwa kweli hivi si muamini amini sisi, mna yule bwana wewe tuna maisha yako wewe sio nini. Lakini baada ya mwaka unasikia pa, afu anakuambia si nilikwambia mume wangu. Tunamuuliza uliona nini? Anasema sikuona kitu lakini nilihisi something. Na Mungu alioweka hivi ili muweze kutusaidia sisi wanaume. Hello. Kwa sababu sisi wanaume naturally ni watu ambao tunatakiwa ku take risk. Na mtu yeyote anayetakiwa ku take risk lazima overlook danger, lazima awe mtu fulani wa kupuuzia hatari hatari. Amesema brother Igonja hapo, mwanaume ukiwa muoga unahisi hatari huwezi kwenda mbele. Lazima ifike wakati unafumba macho una jump. Lakini wanawake wanaenda slow slow, wananyata hivi. Kwa nini? Kwa sababu wao naturally wameumbiwa hisia, wanaishi zaidi kwa hisia. Lakini habari mbaya kuhusu hisia ni kwamba hisia ndizo ambazo huwa zinatunza kumbukumbu. Kinachofanya mtu awe na kumbukumbu kali ni hisia. Kwa nini wanawake wana kumbukumbu kali kuliko wanaume? Sio kwamba nyie unajua kuna wale, yani mimi nampenda sana mume wangu, ndio maana nakumbukaga birthday, nakumbukaga anniversary, nakumbukaga sio nini, nakumbuka siku ya harusi. Hakuna uongo, sio upendo, ni nature. Mnasikia nilichosema wanawake? Sisi wanaume kwa sababu kwa asili hatuna hisia kali, kumbukumbu zetu huwa ziko chini. Kwa sababu kumbukumbu ni kitu ambacho kinachomelewa na energy inaitwa emotion. Ndio maana mtu aliyekuumiza ambaye haukuwa na connection naye kihisia, haukuwa na bondi naye kihisia, hata kama akikuumiza huwa maumivu hayaendi mbali sana. Hello. Unakutana na mtu barabarani anakutukana matusi ya anakutukana, anakukanyaga, anakupiga. Mlevi mmoja, imepita hiyo, unamsahau kesho. Lakini umepigwa matukio na mtu uliyemwamini, kitu kinakaa sana. Kwa nini? Kwa sababu una emotional connection na yule mtu. Kuna mtu mmoja anaelewa anachosema? Kwa hiyo ijapokuwa swala la ninyi kuwa emotional linawapa advantage kubwa sana kwenye maisha, kuziona hatari ambazo sisi huwa hatuzioni na kuwafanya kuwa makini sana. Disadvantage, hasara za kuwa viumbe wenye hisia, huwa mnatunza mambo mazuri na mambo mabaya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mkitendewa jema linakaa sana, na likitendewa baya linakaa sana. Sisi wanaume tukitendewa jema linapita, na tukitendewa baya linafanyaje? Kwa hiyo tukitaka kumharibu mwanamke tunamtengenezea kumbukumbu mbaya, tumemaliza. Kwa hiyo tangu utoto mzazi alikuvuruga, mama alikuvuruga, mjomba akajaribu kukubaka, kaka sijui alikufanyia kitu gani, mwalimu alikutanika sana, nani sijui akafanyaje, yule mchumba wa darasa 3C ambaye mlikuwa mnanihizi yule na yule ndio mnabale na yeye akakupiga tukio, na mwingine yule chuo naye akakuacha, shule ni ulifeli, umetokea sasa hivi una miaka 35, kimoyo kina miaka 50, umri miaka 35, umechoka. Na unaweza ukasimulia hayo matukio kwa kuna rate. Mimi ni counselor, huwa na enjoy sana wanawake akija ofisini kwangu, anakwambia, anaanza kwanza picha linaanza, anafika ofisini anakwambia doctor, sijui nianzie wapi. Na mimi namwambia anzia hapo hapo. We, masaa mawili anakupa details za mambo yaliyotokea mpaka unakaa hivi sasa, sasa unakumbuka mambo ya darasa la 3C mpaka leo ana narrate. Aje mwanaume kwenye counseling dakika 30 nyingi kamaliza matukio yote ya tangu kuzaliwa mpaka na miaka 40 yameisha. Anakwambia nimejitahidi sana kueleza. Hello. Sasa hii ndio hatari ya kwanza ya kwamba ninyi mlivyoumbwa mna attract kumbukumbu na mnazikeep kumbukumbu, na kumbukumbu yoyote ikishakaa kwa muda mrefu huwa inaanza kucontrol vitendo vyako, kwa sababu inaingia kwenye subconscious. Atakuja kutuambia Elibariki Mkumbo, vitendo vyako wewe ulivyo navyo leo havitokani na conscious mind yako, havitokani na akili yako inachokwambia. Vitendo vyako vinatokana na subconscious au nafsi yako. Zile taarifa ambazo zimeingia kule ndio zina control vitendo vyako. Ndio maana unaweza kusema, yani mimi yule mtu nimemsamehe kabisa, yani nimemsamehe na matukio aliyonifanyia yote nimemsamehe, yani sina baya naye. Siku mkikutana unashangaa ghafla mwili umekakamaa, ghafla nisikia baridi, ghafla nywele zinasimama. Na kumsamehe nimemsamehe, lakini nikikutana naye kuna namna fulani najisikia kusisimka. Yes, umemsamehe kichwani, ila nafsini mwako bado una kumbukumbu za mambo aliyokufanyia. Na ni kwa bahati mbaya, sema bahati mbaya, wanawake ni viumbe pekee ambao huwa wanatafuta taarifa ambazo hawajajiandaa namna ya kuzibeba. Ghafla tu mume kaja, unachukua simu unaanza kusearch anachati na nani. Wewe ukikutana na hayo mabalaa huko umejiandaaje? Maana mimi nilitegemea kabla hujaenda mbali ufunge mabegi kabisa. Halo. Uite bajaji Bolt uiweke hapo njiani ndio uchukue simu uanze kusearch. Unatafuta taarifa mbaya za mume wako wakati pakwenda hauna. Kaa kwa kutulia, kaa mbali. Angalia mnavyoniangalia kwa huruma. Maki mimi nawauliza, haya unatafuta tafuta kwa sababu unajua mpaka unaanza kutafuta swala la mume wako kuchiti, kuna dalili ushaziona. Yaani unachokitafuta ni kwamba unataka kuconfirm, lakini most of you umeshaona. Wanawake wapo kwenye hatari kubwa sana ya kuwa na majeraha. Jambo la pili, maisha yenu huendeshwa na mahusiano. Kwa wanawake mahusiano ndio maisha. Kwenye kitabu changu cha Usijue Kuhusu Wanaume, hizo nakala ziko chache, wahi haraka, ukiipata itakuwa vizuri, 10,000 tu. Nimeandika chapter ya mwisho kabisa. Nimesema hivi, sisi wanaume tunaendeshwa na malengo, ninyi wanawake mnaendeshwa na mahusiano. Kwetu sisi wanaume malengo yetu ndio maisha yetu. Ninyi wanawake mahusiano ndio maisha. Yaani kwa wanawake huwezi kutenganisha mahusiano na maisha. Kwetu sisi wanaume mahusiano ni kasehemu tu cha maisha, lakini kwetu sisi malengo na ndoto zetu ndio kinachoendesha maisha yetu. Inauma eh? Tumekuwa na wanawake ambao mnataka mwanaume ambaye yuko too romantic, at the same time eti awe na vision ya maana duniani. Wow. Hayupo.
Go deeper.
Sisi wanaume ni aidha niwe na malengo na maono au niwe romantic. Huwezi kupata vyote viwili sehemu moja. Ukipata ambaye ni romantic, jiandae kumlisha na kumtunza. Umenisikia ninachosema? Ukimtaka mwanaume romantic, andaa bajeti ya kumtunza. Mwanaume aliye focused na maisha yake hanaga muda na romantic place. Na ukicheza vibaya utamwona ni mkatili sana, lakini sio wakatili, ila maisha yao yanatembea kwenye frequency fulani. Ukitaka awe romantic, lazima kwanza utafute frequency ya vision yake. Ukiikosa frequency, hahami frequency yake kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Nikusaidie kujua naturally.
Upo nyonyo.
Sisi wanaume tuliumbwa kukimbizana na maisha, ninyi wanawake mliumbwa kukimbizana na mahusiano. Hebu sema mahusiano. Sema mahusiano. Naomba niweke hivi vizuri tuelewane. Wanaume tuliumbwa kukimbizana na malengo ya maisha, maono makubwa, malengo makubwa, kujenga madaraja makubwa, magorofa makubwa, kutengeneza ndege, meli, makorokoro mazito mazito. Vichwa vya wanaume viliumbwa kupambana na makorokoro kama hayo, kukaa ofisini, kuumiza kichwa, mipango, project za maana. Hiko ndio kichwa cha mwanaume kilitengenezwa. Mwanamke, kazi yako ni kukimbizana na mahusiano,
Namkimbiza mwamba.
kuhakikisha unamregulate mwamba asipoteane kwenye nini? Kwenye maisha, akasahau kuishi. Miongoni mwa tatizo, mimi nipo na watoto wawili wa kike na nina support sana women empowerment, lakini naomba niwaambie miongoni mwa dosari ambayo naiona kwenye women empowerment ni kwamba women empowerment imeshindwa kuwaangazia wanawake, kuwasaidia wanawake kujua ya kwamba nature yao sio kukimbizana na miradi na hela. Nature ya wanawake ni mahusiano mazuri yaliyotulia.
Kwa sababu mwanamke yoyote fahari yake ni ana mume wa namna gani, ana watoto wa namna gani, na akirudi nyumbani kuna amani ya namna gani. Ndio fahari ya mwanamke. Ndio maana chunguza vizuri. Ikifika saa 11 jioni, wanaokimbiaga kwenda nyumbani ni wakina mama, wakina baba. Kwa sauti kubwa, wakina mama wa baba. Mwanamke naturally aliumbwa kukaa ndani ya nyumba, ndio eneo lake la kujidai, makochi, TV, maua, anaangalia angalia pale nyumbani, watoto wanarukaruka. Sisi wanaume ni marufuku kukaa nyumbani. Nyumbani sio eneo la wanaume, nyumbani ni eneo la wanawake. Ndio maana mwanaume anaweza kaa na wewe nyumbani ufanye kazi yoyote miaka 3 na hata shangaa. Ila wewe mume wako wiki moja yuko nyumbani, utamuuliza samahani baba, kuna tatizo? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua hii sio eneo lako, ondoka, nenda kapambane.
Kweli kweli kabisa.
Huko na wanaume anaenjoy kukaa nyumbani anaangalia TV. Wanaume, sema uzuri, wanaume wachache leo. Mshindwe na mlegee. Hakuna kwa TV inaangaliwa na house girl na watoto na mama. Go and fight. Mwanaume unaangalia season ya nani Jumong. Unasimulia mpaka nani series. Ah, come on man. Wewe piga mzigo, ache watu waangalie TV. Mimi kifurushi na wanunulia watoto wangu. Wewe mwanaume, wewe inabidi uonekane kwenye TV. Unakaja unaangalia TV. Mwanaume lazima uweke mpango wa kuonekana kwenye TV. Niliwahi kumwambia mke wangu, nikamwambia mimi sitaangalia TV mpaka nianze kuonekana kwenye TV. Nashukuru Mungu sasa hivi nimeanza kuonekana. Point ya kwanza nilisema wanawake kwa asili ni emotional beings. Ni viumbe ambao wanaishi kwa hisia, na hisia ni miongoni mwa kitu hatari sana kwenye malezi ya watoto. Mtoto yeyote aliyelelewa katika mazingira ya hisia anaharibikiwaga na anakuaga na majeraha ya nafsi. Hawezi kunipigia makofi kwa sababu naona kama hii imekugusa penyewe hivi. Kwa nini sasa hivi swala la mental health limekuwa ni most complex issue? Is because of single mothers. Sio kwamba wamama ni watu wabaya, hapana, lakini mtoto anatakiwa afundishwe how to use the brain. Na mama sio mzuri kwenye kumfundisha mtoto kutumia brain, kwa sababu mama most of them huwa wanaishia kuwa spoil watoto. Anataka kumpa mtoto the best life ever. Mtoto ana miaka 5 kapewa na tablets, anapewa na bando, anakuambia mtoto akiwa na mama anashtuka, mtoto wangu vipi? Mlimani City wanaenda na mama na mtoto, anakuambia wanatembea hivi, kitoto kimedekezwa, anakuambia kitoto kinapewa kila kitu, anakuambia yani ndio huyo mtoto unamwandaa kwa ajili ya kuwa mume wa mtu, sio? Mtoto ambaye anashuhudia makasiriko yako, ma stress yakikupanda unaongea kama cherehani. Kitoto mpaka mama kaa. Ukigombana na baba mtoto, hasira zote kwa mtoto, buti, bula kipigo. Ngumi. Sura kama baba yako. Mwambie jirani yako sio sifa kulea peke yako.
Sio sifa kulea mtoto peke.
Yaani ikitokea itokee, lakini sio sifa. Na hizi mambo za siku hizi unakutana na mwanaume anakuambia nizalie tu mtoto nitalea. Shindwa na ulegee. Mahusiano yakivurugika, mara nyingi sana wanawake wanapitia kwenye mikwamo ya kihisia. Mkwamo wa kihisia unamkwamisha kila kitu chake. Naandika itakusaidia. Mkwamo wa kihisia ukishaupata kutokana na mvurugano wa mahusiano, kila kitu kinakwama, kwa sababu kwako wewe mahusiano ni maisha. Na kila kitu kikikwama huwa kinapelekea tatizo la kisaikolojia au mental health problem, tunaita psychotic disorder. Psychotic disorder is a mental health thing. Ni kundi la tatizo la afya ya akili whereby mtu amekuwa amekwama mahali fulani. Wangapi wamewahi kuona tunda ambalo limeiva kwa jua lakini halijakomaa ndani? Mimi sio he. Mmewahi kutana na ile tunda kwa nje limeiva lakini ukilimenya halina ladha? Picha linaanzia kwenye hii psychotic disorder. Unakutana mtu huku nje amependeza, yuko vizuri, yuko smart, ananukia vizuri, ana hekima nzuri, lakini kumbe amekwamia mahali fulani. Miaka 10 iliyopita kulikuwa na tukio fulani lilitokea, anaendelea mbele kwenye maisha, lakini reference point yake ni pale. Kila wakati ukimgusa ana switch kwenye hii point, maisha yake yalikwama hapo.